Shiriki nikatafuta watu, sijui kama yupo au hayupo, ila kuna mkaka nilimpata, yeye alikuwa ni mwalimu hapa Mwanza, anafundisha. Sasa kuna kipindi alisema tukutane hoteli fulani, ni sehemu ya baa yani. Nikamwambia hizo
Hizo charges na kila kitu, nikamuuliza akaniambia, ila akaniambia rafiki yake atanifundisha. Baada ya pale tukawa tunaelekea nyumbani, ila yeye njia yao ni ya huko huko, mimi nashukia njiani. Basi akawa amelipia ile usafiri, mimi nikashuka nikaendelea na safari. Lakini mara ya pili tena akaniita. Alivyoniita nikaenda kukutana naye, lakini sioni kama kuna masomo na bado nilimwambia natafuta hiyo ada. Basi akawa anahitaji urafiki na hizo kitu kilichoniuma, akaanza kama kuni approach. Alivyokuwa anani approach sasa, mimi nikasema sasa hapa hamna tena hamna mafunzo. Siku moja nilitukanwa, nilikata tamaa, sijui hata kwa nini nimekuja hapa, lakini nashukuru sana.